Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tuendelee kuambia Mungu ni asante. Tuendelee kuombea mahitaji yetu. Tuendelee tu kumsadiki Mungu, atatenda kupitia kwa njia zake. Tuambie Mungu atukumbuke, hasa nchi yetu ya Kenya. Tunataka amani, tunaomba amani, maendeleo na ushirikiano. Tunapata somo kutoka kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. Usiku huo mfalme hakupata usingizi. Basi akaamuru kitabu cha kumbukumbu za matukio ya kila siku kiletwe, nacho kikasomwa mbele yake. Ikaonekana ilivyoandikwa jinsi Mordekai alivyong'amua njama ya kumuua mfalme iliyokuwa imefanywa na Bigthana na Tereshi, wawili baadhi ya matowashi wa mfalme waliokuwa walinzi wa vyumba vya mfalme. Mfalme akauliza, "Je, tumempa Mordekai heshima au tuzo gani kwa jambo hili?" Watumishi wake wakamjibu, "Hujafanya kitu kwa ajili yake." Mfalme akauliza, "Kuna ofisa yeyote uani?" Ikawa wakati huo Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa ikulu. Alikuwa amekuja kwa mfalme kuomba Mordekai auawe kwenye mti wa kuulia ambao alikuwa amekwisha mtayarishia. Basi watumishi wakamjibu mfalme, Hamani yuko uani. Mfalme akasema, mkaribishe ndani. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Usiku huo mfalme hakupata usingizi. Usiku huo mfalme hakupata usingizi.
Usiku huo mfalme hakupata nini? Usingizi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi wa kukusaidia ambao wako na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Mungu anaenda kuwakosesha usingizi, lazima washughulike na kesi yako. Hawatapumzika kabla hawajashughulikia kesi yako. Hawatapumzika kabla hawajashughulika na kesi yako. Ni sharti washughulike na kesi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usiku huo mfalme hakupata usingizi. Usiku gani? Usiku ambao Hamani alikuwa amepanga aende kesho yake asubuhi akapate ruhusa ya kumuua Mordekai. Maana alikuwa ashatengeneza mti wa kumuulia hapo nani? Mordekai. Mpango mmalize, lakini ndio siku inasemekana kwamba mfalme alikosa nini? Usingizi. Yaani watu hawatapata amani, lazima washughulike na maisha yetu. Hawatapata usingizi, lazima washughulike na nia zetu.
Mungu hatakubali watuumize, hatakubali wakae kwenye raha, ila hali sisi watoto wake tunaumia na kuteseka. Tunaumia na kufanya nini? Na kuteseka. Wako in a position ya kutusaidia, ya kubadilisha maisha yetu. Kwa hivyo lazima Mungu mwenyewe atawakosesha usingizi. Hawata relax kwa vitanda zao wamelala, ila hali sisi tunaumia. Mungu anaenda kuwakosesha usingizi. Hakupata usingizi. Kwa sababu gani? Ya Mordekai. Mungu ameanza kuingilia kati ya hii kesi. Alipokosa usingizi, mfalme aliamuru kitabu cha kumbukumbu za matukio ya kila siku kiletwe, nacho kikasomwa mbele yake. Mwana Padre Pio, tenda wema, kuna siku wema wako utakumbukwa, utakuokoa, itakuwa daraja yako ya kuenda juu. Tenda wema. Na pia unapotenda wema usijali. Unaweza tenda wema upate shukrani za hizo. Unaweza tenda wema hata mtu asishughulike chochote, lakini wewe katende wema. Katende wema.
Kwenye kile kitabu wema aliyotenda Mordekai ulikuwa umeandikwa pale. Mordekai alikuwa ameng'amua njama ya kumuua mfalme iliyokuwa imefanywa na Bigthana na Tereshi. Wawili hawa walikuwa wamepanga njama ya kumuua mfalme. Mordekai aling'amua hiyo njama na alikuwa akaripotia nani? Esther. Esther akafikishia mfalme, uchunguzi ukafanywa, ikabainishwa kwamba ni ukweli. Hakuwadanganyia, ni ukweli. Wote wawili waliuawa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio mara nyingi tunatenda wema, hata watu wengine wanapanda ngazi kutumia wema ambao sisi tumeutenda. Mungu ataliweka vizuri. Umetenda wema, hakuna mwenye anaona, hakuna mwenye anashughulika, usijali. Huo wema wako utakuokoa. Huo wema wako utakuitishia baraka mbele zake Mwenyezi Mungu. Mfalme akauliza, je, tumempa Mordekai heshima au tuzo gani kwa jambo hili? Kwa sababu kuokoa maisha ya mfalme hata kama hukutendewa, siku inakuja wema wako hautaenda bure. Je, tumempa Mordekai heshima au tuzo gani kwa jambo hili? Anauliza, tulimfanyia nini? Kwa sababu mtu kuokoa maisha ya mfalme, hilo ni jambo kubwa sana. Tulimfanyia nini? Tulimfanyia nini? Watakuja uliza mema ambayo ulitenda, tulikufanyia nini? Kwa hivyo ndio nimesema usichoke kutenda mema. Hapa hivi tunakutana na neema ya kukumbukwa.
Neema ya kukumbukwa. Neema ya kukumbukwa. Naomba Mungu, watu wako wametenda mema mengi, yasiende bure. Wakakumbukwe, haya mema yakakumbukwe, ikafanye watu wako wakumbukwe. Na wakumbukwe katika mambo mazuri. Neema ya kukumbukwa. Mungu, tunaomba wana Padre Pio ukawakumbuke. Wakakumbukwe na wakakumbukwe katika mambo mazuri, wakakumbukwe mahali watu wanapata kazi, wakakumbukwe kwa promotion. Wakakumbukwe mahali maisha inasonga mbele, mahali mambo inasonga mbele, maisha yaweza kupata baraka. Wacha watu waulizane, je, tulimfanyia nini? Tulimfanyia nini? Watu wakumbuke, na wawe watu wanaokumbuka na wanaoweza kuyabadilisha maisha yako. Mungu anaenda kukumbuka. Mema yako haitaenda bure. Wataulizana tulimfanyia nini? Lazima watatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Watakosa usingizi mpaka washughulikie kesi yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Watakushughulikia na mahitaji yako yatajibiwa. Mungu atuwezeshe tuweze kukumbukwa, ili mema ambayo tumetenda yasiwe ya bure, bali yatuletee baraka kwetu, baraka kwa mikono zetu na baraka katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Je, tumempa Mordekai heshima au tuzo gani kwa jambo hili? Watumishi wake wakamjibu, hujafanya kitu kwa ajili yake. Hujafanya, ni wewe ilifaa ufanye, hujafanya. Mfalme akauliza, kuna ofisa yeyote uani? Ikawa wakati huo Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa ikulu. Hujafanya, ni wewe ilifaa ufanye. Ndio maana tutakukosesha usingizi. Ndio maana hutapata usingizi, lazima ushughulikie mambo yangu. Hamani alikuwa amekuja aombe ruhusa Mordekai auawe. Ona vile Mungu anabadilisha. Na sasa hata apewi ruhusa ya kuongea hizo vitu. Anapata amri ya kumpea Mordekai heshima. Ona jinsi Mungu anavyotupigania. Wamekuja kuuliza uwawe, wanaambiwa ni tuzo, ni heshima utapewa. Tuombe Mungu atusaidie. Wanayokuja kuuliza ili tuuawe, ili watudhuru, wasipewa nafasi, na sisi tuweze kukumbukwa. Mema ambayo tumetenda yasiende bure, bali yatuitishie baraka kutoka kwa mikono za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanaenda kukosesha usingizi kwa ajili yako. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Kwa njia ya kipekee naomba kwa ajili ya kukumbukwa. Mungu, watu wako na uwakumbuke. Neema ya kukumbukwa. Achilia neema ya kukumbukwa juu yetu, ili tuweze kukumbukwa na maisha yetu iweze kuboreshwa kama watu wengine. Tukumbukwe mahali pa kazi, tukumbukwe mahali Pa promotion, tukumbukwe tu kwa vitu vingi ambavyo vitabadilisha maisha yetu, ambavyo vitapata yale ambayo mema ambayo tumetenda yasiwe imeenda tu bure. Mungu endelee tu kutenda, endelea kutuimarisha, endelea na kutufungulia njia zetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Hii neema ya kukumbukwa ikatushike sisi wote, na Mungu, wale ambao unajua ni watu ambao wanatakana waimarisha maisha yetu, kawakoseshe usingizi mpaka washughulikie kesi yetu. Kutana na mahitaji yetu ya kila siku. Kumbuka nchi yetu ya Kenya, tunataka amani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Hasa endelea kuombea nchi yetu ya Kenya tupate amani. Tuombe pia neema ya kukumbukwa. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.